Nitaenda kwenye simu ya Diamond Platnumz Simba. Mzee mapoz na mi, wendo mapoz na mi, mapoz na mi, wendo mapoz na mi. Taenda kule yani kwenye mapoz na mi nitaenda.
Noma kama kawa, hii ni Kuboom Kuba. Niko na H
Baba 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 ba.
nakubali. Kuboom Kuba. Mitandao hamna. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kitapungua katika maisha yako au kitu gani ambacho kitaongezeka?
Nitarudi Mwanza tu, nitanunua mashamba, nitaanza kulima.
What?
Nitarudi Mwanza tu, nitanunua mashamba, nitaanza kulima. Kwa sababu kutakuwa hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea cha kusababisha mimi niingize fedha kupitia sanaa yangu. Kwa sababu hali itakuwa ni tete.
Na kabisa. Mheshimiwa Rais ama Wizara ya Sanaa nimekupa nafasi. Inakusikiliza wewe kwa niaba ya wasanii wengine. Ni kitu gani ambacho unaweza ukaiambia, kitu gani ambacho iongeze, kitu gani ambacho ipunguze?
Wait a minute.
Mikopo tu ya wasanii tu iwe serious kwa sababu wasanii wanapata shida sana. Mikopo imekuwa ni chanzo cha wasanii wanazeeka haraka na inawapa watu pressure, watu wanaumwa.
Come on now, dog.
Unajua unapomwahidi mtu kaishaandika kila kitu anasubiri pesa, afu pesa haioni, ni tatizo kubwa sana. Alafu inaenda nje ya malengo, yani ikapanga hivi afu inakuwa hivi. Kwa hiyo mimi nadhani serikali wakae chini waangalie namna kuweka vizuri mikopo ya wasanii, sababu mikopo haitoki na wasanii wanapata shida na wakati mgumu. Alafu pia vigezo vile ambavyo sasa vimewekwa si sahihi kwa msanii. Unajua msanii anaweza kujidhamini yeye mwenyewe. Sasa unapomwambia mtu benki inamuomba labda hati ya nyumba, yaani wewe msanii unajua hana nyumba, unamwomba hati ya nyumba, hivyo unategemea kitu gani? Mpe biashara, fedha afanye biashara ili awekeze, atajenga, akishajenga atakuletea hati baadaye. Sasa unamwomba hati ya nyumba. Hivi mimi leo hata kama nikiwa na hati yangu ya nyumba, ni mpaka nisubiri tu mkopo wa wasanii? Si hati ya nyumba naenda benki yoyote nachukua mkopo. Yaani wewe unaniambiaje mimi nilete hati ya nyumba ndo nipe mkopo? Ni kosa kabisa ambalo watu wanalifanya kudanganya, kwa sababu ile wanaenda kuidanganya serikali yetu. Kiuhalisia msanii mwenyewe anajidhamini mwenyewe, msanii mwenyewe anajikopesha mwenyewe, kwa sababu dhamana ni jina lake, dhamana ni brand yake, dhamana ni wewe kumwamini, kwa sababu mama yetu Mama Samia ameona upande wa wasanii kuna tatizo, kuna changamoto, wasanii wengi ni maskini, wanakufa maskini, hatunaga hela, maisha yetu ni magumu. Mama Samia, mama yetu, rais wetu pendwa, kaamua kutusaidia wasanii. Ndio maana akasema jamani, wasanii wapate hizi hela, wafanyie biashara au wafanyie kazi zao. Kama mtu amekwama kuhusu swala lake la kurekodi mziki, kufanya nini, afanyie pale.
True story, hilo limefika. Kuna simu mbili zimeita saa 2 usiku, yani muda wa kwenda kula chakula cha usiku. Ukapiga Diamond Platnumz, ukapiga Harmonize. Upo utaenda, upo utaacha.
Yaani hapo kwa Nyadundo siendi. Hata kama yani hata sio si
Dundo ndo nini kwanza mzee, usiniache. Dundo ndo nini?
yani Nyadundo kule siendi. Yani mimi, yani simu ya Diamond ikiita, alafu ya Nyadundo hata aje yeye mwenyewe, yani sio simu imeita, aje yeye mwenyewe, siendi. Tenda kwa Diamond Platnumz Simba.
Kuna tatizo kwani?
Hakuna tatizo. Kwani wewe kuna mtu kama haumkubali si unakuwa muwazi? Mimi simkubali.
Hi.
Taenda kwenye simu ya Diamond Platnumz Simba. Mzee mapoz na mi, wendo mapoz na mi, mapoz na mi, wendo mapoz na mi. Taenda kule yani kwenye mapoz na mi nitaenda.
Oya, hiyo ni Kuboom Kuba, nilikuwa na H baba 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 msela makini hapa, E to the P, E pa pa pa, E perfect, au sio? Tukutane next time. Bye bye.